Majina naitwa Dr. Gudi Hincha kutoka Chuo cha Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kitengo cha tiba ya dharura na ajali. Karibuni sana kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Tumeandaa vitu vingi vya kuwaelimisha na kuwafundisha. Sisi kama kitengo cha dharura na ajali tumejipanga kuwafundisha namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa wagonjwa huko majumbani kabla ya kufikisha hospitalini. Lengo letu kuu ni kuokoa maisha ya watu, kwamba unapokuwa uko nyumbani mpaka unamfikisha hospitalini unakuwa umemsaidia kwa namna moja ama nyingine, afu ndo ataendelea na wataalamu na huduma za afya. Lakini pia kuna mafunzo mbalimbali, mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mrefu tunaongelea courses, kwa mfano tuna MMed in Emergency Medicine na MMed in Pediatric and Emergency Care. Lakini pia kuna mafunzo ya muda mfupi, kwa mfano disaster management, kuna mafunzo kama how to provide first aid, kuna mafunzo ya ultrasound, kuna mafunzo pia ya mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa ya muda mfupi ambayo yanakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa huduma ya kwanza, huduma ya dharura vilivyo vyema. Karibuni sana.
Asante. Unaweza ukatuelezea kidogo hapa hii inaitwa ni
Anaitwa mannequin. Huyu ndo ni mdoli ambaye ana act ndo mgonjwa wetu, na hiki unachokiona kime display hapa kinaitwa True Monitor. Kwa hii True Monitor inaelezea hali ya mgonjwa, kwa mfano oksijeni alionayo mwilini, oksijeni tunaangalia pia blood pressure, tunaangalia temperature, tunaangalia heart rate au mapigo ya moyo, tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yanatuelezea mgonjwa wetu anaendeleaje, na pia inasaidia kwa wanafunzi wanapokuwa wanajifunza, akitoa huduma ambayo ni nzuri, yani akimhudumia mgonjwa ambavyo inatakiwa, basi tutaona maendeleo ya mgonjwa yanakuwa mazuri, lakini akikosea tutaona maendeleo ya hii True Monitor yetu yanakuwa mabaya.